Ukifanya hivi ndo breki, ukifanya hivi ndo mafuta.
Mafuta.
Nice, eh? Mpenzi mtazamaji, leo bwana tunaangalia teknolojia ya jinsi inavyofanya kazi. Leo tuko katika gari ambayo unaendesha kwa kukanyaga mafuta kwa kutumia mkono. Hii hapa bwana ndo sehemu yako ya kukanyagia mafuta. Akipeleka hivi, Hii hapa ni breki.
Hii ni breki.
Akipeleka huku ni mafuta. Hebu tuambie kidogo kuhusu hii teknolojia na inakusaidiaje?
Na hii teknolojia ni kwa sababu ya watu wenye ulemavu ambao hatukanyagi chini. Kwa hiyo kama sikanyagi chini, maana yake gia zangu lazima ziwe mkononi. Ndio maana naona kwamba kila kitu kiko mkononi.
Okay.
Aha. Kwa hiyo hii imerahisisha kwa sababu watu wenye ulemavu nao.
Labda ungependa kutoa rai kwa watu wenye ulemavu wa aina gani? Labda kama mtu asijione mlemavu kwamba hawezi kuendesha gari.
Mimi huwa naamini kila mtu anaweza. Ukishakuwa na akili timamu na nini hivyo, unaweza. Kwa hiyo hii tunawapa moyo watu wenye ulemavu wasikate tamaa. Kuna watu wanapata ulemavu walikuwa wanaendesha magari. Sasa kama umevunjika miguu haitembei kabisa, una alternative. Gari yako unaibadilisha tu, unaiwekea kifaa hiki, basi maisha mengine yanaendelea. Hiyo hali unaipokea, then unaendelea kupambana na maisha.
Cha msingi ni kutokata tamaa.
Bas, na kinawezekana.
Kila kitu Kinawezekana. Bana,
Teknolojia zipo kwa ajili yetu.
Leo hii mimi naendeshwa kwa kutumia mkono. Jamaa akanyagi mafuta chini, anasukuma tu, anasukuma tu na mkono.
Mimi na ulemavu, si ndio eh? Kitimwendo changu hiki hapa, lakini nasukuma ndinga na nataka kununua Prado.